Izungumze michezo kubwa zaidi, mambo ni mengi sana. Wiki ya mchaka mchaka, wiki ya kuelekea katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Simba yaanza hamasa kumnyoa Petro hapa nyumbani Tanzania. Simba yaweka hadharani viingilio vya mchezo huo. Simba yaweka hadharani kuzindua jezi za kimataifa. Mnyama Simba atangaza ya kwamba Bajaber yupo fiti kumnyanyua ama kumnyanyasa Petro hapa nyumbani Tanzania. Yakubu Suleiman bado kiwango chake chaendelea kusuasua. Nipo na Mikoi Kisugu, mimi naitwa Ernest Singano. Mikoi, upo vizuri?
Yes. Niko sawa sawa.
Sawa sawa.
Yes, niko njema Singano, lakini niseme kitu kimoja kidogo sana. La mgambo likilia basi ujue. Moja katika wasemaji bora katika bara la Afrika walikuwa katika maeneo ya Tandika, maeneo ya Stereo, ili kuhakikisha kupiga ile baragumu la mgambo likilia lina jambo. Kama ulivyozungumza hapo awali, ni wiki ya kimchaka mchaka, ya kimchaka mchaka, wiki ya wakubwa kwenda kutengeneza historia yao kikubwa kubwa.
Wiki
Nafikiria kwanza kumpongeza sana msemaji wa klabu yetu Ahmed Ally. Kawaida kila mwana Simba tunapoelekea katika mchezo mkubwa wa kimataifa, cha kwanza tuna mila, desturi na tabia yetu kuona namna ambavyo tunafanya hamasa na kwenda kukumbushana juu ya michezo ya kimataifa. Wanasimba wengi walikuwa wanajaribu kutega sikio kwenda kusikia nini kinajiri kuelekea katika huo mchezo. Leo Ahmed Ally amekwenda kuziba na kuua ile minong'ono kuona namna ambavyo lini wanasimba tunaanza hamasa. Hili jambo si la mtu mmoja Singano, hili jambo lina wanasimba wote. Kuna mambo matatu ambayo muhimu wiki hii wanasimba tunatakiwa kuyafanya ili kuhakikisha kwamba malengo na mipango ya Simba inakwenda kukamilika. Moja, kuhakikisha kila mwanasimba anakwenda kushiriki kwenye hamasa kuelekea kwenye mchezo. Lakini pili, kila mwanasimba anahitajika kuona namna ambavyo anakwenda kuchukua tiketi, kila jambo liende vizuri. Lakini la tatu la mwisho, kuona mwanasimba tunakwenda kutekeleza majukumu yetu kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin William. Hii inatuhamasisha sana wanasimba. Na mimi naamini sekta hizi tatu zote tukaenda kuzifanya vizuri kwa 100%, Simba anakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Petro ya Angola.
unaamini
Simba anakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Petro ya Angola.
kirahisi namna hiyo? Mikoi ni kama ganda la ndizi hivi, unaona unateleza.
Yes, kwanza tunajua mechi ngumu na tunaheshimu sana Petro, lakini wanakuja katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa. Na moja jambo ambalo Simba tunajifunza kubwa kwenye mashindano haya, kuona namna ambavyo unatumia uwanja wako wa nyumbani vizuri kuweza kupata pointi 3. Huwa anasema siku zote na nitaendelea kusema Singano, ili Simba apate mafanikio kuna section tatu zote lazima zisimame kwenye 100%. Simba lazima apate pointi 3. Kwanza kuna mashabiki ambao tunahitajika kununua tiketi na kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Pili, kuna majukumu ambayo management ya Simba kwenda kufanya kazi yao vizuri kwa 100%. Na hili sina shaka nalo, wao tayari wamefanya majukumu yao. Moja, kuhakikisha kwamba vijana wanakwenda kulipwa facility zote na vijana wanakaa kempu, wanafanya mazoezi katika hali ya utulivu na amani. Lakini cha tatu, technical bench na players kwenda kupambana katika uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo katika sehemu ambapo mimi na mashaka nayo kwa sasa hivi ni upande wetu mashabiki. Lazima tuambizane ukweli, kuna sehemu hivi karibuni kuna jambo tumeliluzi sana mashabiki wa Simba, tunashindwa kwenda kuonyesha ule ubora wetu.
Mashabiki bora.
Yes, ubora wa mashabiki tuliupata katika bara la Afrika kwa sababu ya kwenda kusupport timu yetu. Na tunaamini kama tunataka kila siku kuonekana sisi mashabiki bora, lazima Jumapili tuende katika uwanja Benjamin Mkapa. Lazima.
Mikoi, mnaenda Jumapili kwenye mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa mkimkosa Musa Pini Pini Kamara. Wanasema Yakubu Suleiman makosa yameendelea kujidhihirisha, makosa ni kama yanazidi, haswa ni kwenye ule mchezo wa Taifa Stars. Yakubu Suleiman wanasema ana makosa ambayo yataigharimu timu. Footwork yake ipo sawa, ni maneno ambayo yanazungumzwa zaidi.
Singano, moja katika kitu jema na kitu kizuri ulichoniuliza ni hili, lazima niseme. Leo hii timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa na kocha Hemedi Morocco.
Akisaidiwa na Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo Juli. Timu iliqualify katika mashindano ya nani ya AFCON. Timu iliqualify kwenye mashindano ya nini? Ya CHAN. Goalkeeping alikuwa nani?
Yakubu.
Yakubu Suleiman. Kinachotokea hapa, na lazima niwakumbushe wana Simba, kuna propaganda zimetengenezwa kutaka kumuondoa Yakubu mchezoni na sisi kutuingiza katika mtego ambao kuna baadhi ya wana Simba wameingia. Tulia Singano, tulia.
Kwa hiyo
Tulia Singano. Tulia kidogo. Niachie kidogo afu muulize, niachie kidogo. Kuna kamtego kametengenezwa na kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameingia ili mradi wamtoe nani Yakubu Suleiman kwenye reli aliyakuwa wanajua kwamba sisi tuna mchezo mkubwa. Lakini mimi nawakumbusha Watanzania hususan wana Simba, ili goalkeeper afungwe mpira unaanzia wapi? Kwa kipa unaanzia katikati ya uwanja.
Katikati kuja kwa defense ambao ni mabeki ndio inafikia.
Mpaka anakutana na goalkeeper, maana yake kwamba kuna watu walifanyaje? Walipitwa. Tuachane na propaganda hizi wana Simba. Tuachane na watu ambao wanatutega kwenye mitego midogo nasi tunaingia kwenda kuwasema wachezaji wetu pasipokuwa na mpango wote. Mimi naamini bado Yakubu Suleiman ni goalkeeper bora na Tanzania 1.
Ekoi?
Mimi naamini Yakubu Suleiman bado ni goalkeeper wa bora na ni Tanzania 1.
Wanasema makosa haya mnaenda kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Petro. Huo ni mnaenda kujiingiza kwenye kiama.
Timu ya taifa Sentafu alikuwa nani?
Bakari, lakini pia Jobu,
Sentafu Bakari Mwamnyeto akishirikiana na Jobu. Simba Sentafu anacheza nani?
Lucien Delok.
Ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Leo makosa ya national team unahamishaje kwenye Simba Sports?
Golikipa.
Simba ina falsafa yake, Simba ina aina ya uchezaji wake, mabeki wake tuna aina namna ambavyo ya kucheza kwenye mechi.
Wanasema golikipa yupo sawa hata miguuni kuanzisha mashambulizi.
Mpaka sasa hivi ligi ya NBC Simba goalkeeper anacheza nani?
Yakubu Suleiman.
Mechi ngapi kacheza?
Mechi tatu.
Mechi tatu. Clean sheet ngapi?
Clean sheet 2.
Karuhusu goli ngapi?
Goli moja.
Unasemaje? Hana footwork?
Makosa anayofanya wewe uyaoni
Sio makosa Singano, shida iko hivi. Baadhi yenu waandishi wa habari nanyi mnatumika katika hili kutaka kumtoa Yakubu kwenye mchezo. Sisi wana Simba tunamwamini na tuendelea kumwamini na tutakwenda kumtoa support. Na kwa Yakubu Suleiman akikaa golini anaipeleka Simba nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
makosa uyaoni anayoyafanya.
Yepi? Sasa tuchambue moja moja makosa yepi.
Goli la
Kabla goli la kwanza magoli yalikuwa mangapi yale?
magoli 4.
Tuanze kosa la kwanza tufike kwenye goli la nne.
Tuangalie ile gosa ambalo
Nasema hivi, nisikilize Singano, tusitibuane.
tuangalie
Mimi na wewe tunashindwana hapo. Magoli yalikuwa mangapi?
magoli 4.
Tuhesabu makosa kwenye magoli manne. Tuanze goli la kwanza tufike kwa goli la nne. Kitaalamu tuchambue. Wewe unachambuaga kupita kawabe? Sasa tuchambue.
Miko tuangalie ile kosa ambalo alifanya Yakubu kwenye ile kuondoa mpira.
Magoli yalikuwa mangapi tumefungwa?
Mimi nataka tuchambue
Ngoja. Magoli yalikuwa mangapi tumefungwa?
manne, lakini mimi nipo hapa kuyachambua makosa ya Yakubu.
Kosa aliyefanya kafanya magoli mangapi?
Goli moja.
Goli moja. Matatu yote kafanya nani makosa?
Kiufundi zaidi ni wachezaji. Makosa moja.
Kwa nini Yakubu? Na wewe kwa nini unatafuta tufanye kosa goli moja aliyakuwa kuna magoli matatu tayari kuna makosa yashafanyika? Kwa nini tusianze kuyazungumzia matatu tukamalizia na moja? Tuanze matatu tumalizie na moja. Acheni propaganda kina Singano, mnatumika vibaya. Mnatumika vibaya.
Kwa hiyo Yakubu anatosha.
Very nice.
No Pilipili Kamara, no problem.
Yes, Yakubu goalkeeping. Taifa la watu milioni 60 lina qualify kwenda AFCON, goalkeeper nani?
Yakubu Suleiman hadi akawazawadiwa gari na mkuu wa mkoa.
Acheni. Acheni, acheni kutumika. Niwaambie wana Simba wasiingie kwenye huu mtego. Ni mtego ambao ulitengenezwa, kuna baadhi ya wana Simba nao wameingia, wakanasa, wakawa wanamsema. Haka kama mchezo kametengenezwa kuelekea kwenye mechi yetu ya Jumapili.
Kumtoa mchezoni. Tuachane na hilo. Mohamed Bajaber, fundi wa mpira, winga wa mpira, ni fiti kuwavaa Petro de Luanda. Yaani 100% yupo fiti kukipiga mechi ya Jumapili. Habari njema Mikoi Kisugu.
Ni jambo ambalo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuona namna ambavyo Mohamed Bajaber amerecover na amerejea. Mimi naamini kwamba kama alivyosema msemaji, kwa 100% yuko fiti.
Jambo la kucheza tunamwachia manager Pantev, yeye ndo ataamua nani aanze nani asianze. Kikubwa sisi wana Simba tunachokiomba kila siku tukilala kuamka, kuamini kwamba wachezaji wetu wanakuwa katika afya njema. Mmoja akikosekana, mwanajeshi wa kuipambania Simba, wana Simba tunabaki kwenye dua na sala kumwombea ili apone, ili aweze kufanyaje, kuja kuipambania timu. Kwa hiyo kwetu ni jambo jema, ni jambo zuri, lakini pia mimi naamini kwamba meneja Pantev ninamfurahisha zaidi kwa sababu anakwenda kupata uwanda mpana wa kufanya maamuzi nani aanze nani asianze.
Na mnajinoa vyema kuelekea mechi hiyo. Naona mechi ya kirafiki imemtandika mtu. Boss.
Kabla ya kumtandika basi sema na kuna watu wametandikwa.
Kuna watu wamefungwa.
Hujui hilo?
Hizi mechi za kirafiki.
Hey, watu wakawabe. Singano leo hajui kama kuna watu wametandikwa KMC pale.
Mimi
Kwa hiyo wewe umepata habari za mnyama.
nachofahamu mnyama kamtandika mtu.
Sasa kama siku ile mnyama alivyocheza na kuna timu imecheza kafanya research afu kesho njoo tuzungumze baada ya kujua.
Kuna timu inacheza hapo.
Kuna mtu kachukua sarasa.
3-2. Kuna taarifa nimeiona ndio hawa.
Singano, mimi nafikiri labda nikwambie jambo moja tu Singano. Moja, makubaliano ya wanasimba tuliyokubaliana.